Simba, akaja dubu, akaja chui, nikawaua. Ninaamini Mungu aliyeniwezesha kushindana na hawa anaweza pia akanivusha hapa. Ndiyo kanuni ya Magufuli aliyokuwa nayo. Magufuli aliamini Tanzania wametoka mbali, sio kwa sababu wametumia chanjo ama vitu vingine, walitoka mbali kwa mkono wa Mungu. Akaamua hacha nimtangulize Mungu, atatusaidia katika mbinu zote. Kilichotokea, Samueli akamwambia, sorry, Sauli akamwambia Daudi ya kwamba hapana, ninakuomba wewe chukua haya mavazi yangu, haya mavazi haya, utakwenda kushindana nayo Goliati. Nataka Mwafrika, hebu nisikilize kwa umakini. Japo ninajua mpendagi mambo kama haya, lakini nisikilize hata kwa umakini Roho anapoongea na watu. Kitu ambacho ninaomba ujiulize ni hiki. Wazungu wametumia barakoa, wametumia chanjo, wametumia sanitizer, wametumia social distance, wameshindwa kuikabili corona, wameshindwa kupata matibabu sahihi kwa corona. Leo wanatuletea chanjo na mifumo yote waliotumia. Kwa nini tuitumie wakati vimeshindwa kuwasaidia wao? Vimeshindwa kuwasaidia wao kuvuka wakati mgumu wa corona. Je, vitakusaidia wewe? Ni mambo yanatia huruma sana. Hii inaonyesha mara ngapi hatufikirii. Yaani nchi zote za Ulaya wametumia system hiyo hiyo. Waliokufa wengi ni akina nani kama sio wao? Hebu kwa mida hii tu nenda ukaangalie kwa Google, angalia nchi gani walio na kesi nyingi za corona na walio na vifo vingi vya corona sawa sawa na jinsi zinavyosema taarifa za habari, kama sio wazungu. Leo wameshindwa wao kujizuia wao, wanakuletea wewe kinga hiyo hiyo ujikinge nayo. Unafikiri itakusaidia wewe? Haitakusaidia, maana imeshindwa kumsaidia mwenye nayo. Leo hadi kazini kwetu wameamua kuruhusu mtu kuingia vyovyote. Leo hadi kazini kwetu wameruhusu mtu kuingia bila barakoa, hata hujapigwa chanjo uko vizuri. Na niliwasihi ndugu zangu, nina clip ambayo niliwahi kuposti kwa YouTube channel yangu, naitwa Ulimwengu Milenga kwa YouTube. Niliwahi kuposti clip nikasema, yeyote ambaye utakuja uruhusu chanjo, usije ukawalaumu wachawi kesho ama kesho kutwa kwa ajili ya athari utakayokutana nayo. Tunapeana miaka 5 tu tuone madhara yatakayotokea kwa wote waliopokea chanjo. Ila niliwaasi nikasema, msije mkalaumu mchawi yoyote, maana mtakuwa mmejiloga wenyewe. Sasa leo mbinu aliyotumia mzungu kukabiliana na corona, ameshindwa kuidhibiti corona. Leo anakuletea Muafrika ukaitumie ili kukinga taifa la Afrika. Wapendwa, nimesikia kwa habari ya wimbi la tatu Tanzania. Wimbi la tatu, kwani la kwanza ni lipi, la pili ni lipi? La kwanza lina madhara gani, la pili lina madhara gani, na la tatu ni nini? Ngoja nikwambie. Mambo yote tunayotumia leo mengi yanatoka kwa wazungu. Kumbuka nimekwambia sijataka nilete uhasama kati yako wewe na mzungu. Ninataka kila mtu atumie akili yake sawa sawa na jinsi Mungu alivyomuumba. Mungu ana malengo makubwa sana ya kukuumba wewe tofauti na mzungu. Anaamini Muafrika ni nyani, na anaamini nyani hana akili. Ndio maana anatumia mambo haya. Anachukua, anafikiria kwamba ukitaka kuona uchizi ama namna gani nyani anavyocheza, mtupie ndizi. Ukitaka kuona mbio ya nyani ama ukichaa wa nyani, mtupie ndizi. Na hapa ndipo Waafrika wengi sana tumetekwa akili. Ndio maana umemwona 95% ya wazungu wakija kufanya swala lolote Afrika lazima walete misaada. Maana wanaamini ukitaka uongee na nyani vizuri, hebu mtupiage ndizi, tumuoneshe ndizi hivi, muoneshe ndizi hivi, nyani atakufuata.
Utanielewa tunamaanisha nini? Kwa mzungu kutaka kuingiza kusudi lolote baya Afrika, atakuonesha misaada, anakuonesha pesa, anakuonesha vitu atakavyokupa, alafu baadaye huku ana ajenda zake muhimu. Kwa nini Wamarekani wasitoe misaada kwenye mataifa mengine hadi wapeleke kwanza msaada Afrika? Kwani sisi tumekosa nini sasa? Kwa mfano tu, sisi tumekosa nini? Mzungu ana akili sana. Anajua nikitaka tu kumsogeza huyu nyani karibu yangu, nimuoneshe ndizi tu. Nyani njoo chukue ndizi, nyani njoo. Ndio maana nchi nyingi kwa sababu ya wamekimbilia misaada. Uganda wamepokea msaada, leo wameanza kuzika majeneza ambao hamna watu. Tanzania nayo hivi karibuni tu watapokea misaada. Eti tumeamua kufuata mkumbo wa dunia. Siri ya maisha ni hata ukiona watu wote wanaenda upande mmoja, angalia upande wa haki ni upi.